Okay, bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo na mama Hasani bana, mama ambaye kidogo alikuwa amepotea kwa muda, lakini tumeona ni simu yake moja papa akasema njooni. Ninamtaka leo mama Salama, na kweli amempata bana. Kidogo ameonyesha ukali ambao mimi sikutegemea. Mama Salama amemwokoa mwanao, lakini sikutegemea kama utakuwa mkali kiasi kile. Anyway, twende utuambie nini kilichosababisha mpaka ukaamua kufanya vile. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Pole bana.
Asante.
Kijana haonekani. Kijana haonekani, lakini kijana ni mtu mzima.
Kijana haonekani au mama Salama ndo kamficha mwanangu?
Itakuwa kweli mama Salama ndo kamficha mwanao?
Mama Salama ndo kamficha mwanangu Hasani. Unamtibiaje mtoto wa mtu bila kumwambia mzazi wake?
Lakini toka mwanzo na nakumbuka kuna kipindi uliamua hadi kupigia simu ulikuwa upatikani. Hatukujua upo wapi na umeenda kufanya nini.
Mimi nilikuwa kwenye biashara zangu. Narudi namkuta mwanangu hayupo. Nauliza, naambiwa alienda kwa mama Salama. Tangu alivyoenda kwa mama Salama kutibiwa mpaka leo hajarudi. Nimeenda kwa mama Salama kumdai mtoto wangu. Haya, kosa langu liko wapi?
Anyway, unakumbuka kama Hasani ilifikia hatua alikosa hata msaidizi ndani ya nyumba? Hiyo unakumbuka?
Hata kama alikosa msaidizi ndio umchukue.
Na alikuwa anaumwa.
Sawa, hata kama alikosa msaidizi ndio umchukue mwanangu umtibie bila kuniambia. Alishindwa nini kunipigia tu simu? Kuniambia mama Hasani, mwanao amekuja hapa nyumbani kwangu anaumwa. Unamchukua mtoto wa mtu, unamtibia. Basi mtoto wa mtu umemchukua, umemtibia, mrudishe basi arudi nyumbani. Awe amerudi nyumbani, hajarudi nyumbani. Mimi ninachotaka ni mtoto wangu basi.
Lakini mama Hasani kwa kitendo alichokifanya mama Salama kumchukua Hasani na kuweza kumtibu, sio alimchukua Hasani, ndiye aliyemfuata mama Salama. Kitendo alichokifanya mama Salama, kwanza wewe unakisemea vipi? Unaongeleaje kwa uungwana alioufanya mama Salama kabla wewe kumtafuta Hasani?
Uungwana amefanya uungwana kumtibia mwanangu, sijakataa. Lakini sasa uungwana wake mimi naona kama haujaenda sawa, kwa sababu kama unafanya uungwana basi kile kitu ulichokifanyia uungwana kionekanike, hakijaonekana. Kumtibia mwanangu umemtibia, sijakataa. Haya, huyo mwanangu yuko wapi? Hayupo, simuoni. Sasa hapo kuna uungwana gani?
Kwa hiyo umefanya uchunguzi wote na kujihakikishia kuwa Hasani hayupo na yupo kwa mama Salama, au ulienda tu kwa mama Salama kutaka kujua Hasani yupo wapi?
Mimi nimerudi hapa juzi, tangu juzi namtafuta Hasani, sijamuona. Lakini kila mtu ananiambia nenda kwa mama Salama, yupo kwa mama Salama, mama Hasani. Hasani yupo kwa mama Salama. Sasa ninachoshangaa ni kwa nini anamficha mwanangu? Amtoe mwanangu.
Ila tunafahamu kuwa Hasani alikuwa ana ndugu, Hasani alikuwa na marafiki, Hasani ana watu wake wa karibu sana. Vipi, umefuatilia kujua kwamba labda yupo kwa marafiki zake au labda yupo kwa ndugu zake? Umeshafanya uchunguzi wote?
Nimefanya uchunguzi, nimemtafuta, sijampata. Rafiki zake wanasema alikuwa anaumwa na ameenda kwa mama Salama. Mimi ninachotaka anipe, amtoe mwanangu, sitaki maneno.
Kwa hiyo walipokuambia alikuwa anaumwa na yupo kwa mama Salama, hawakupa taarifa kuwa alipona, alirudi nyumbani?
Unaambiwa tangu alivyoenda kwa huyo mama Salama kwenda kutibiwa hajarudi nyumbani. Wala kijiweni hayupo.
Kwa hiyo na wewe hujatumia zile njia zako kujua kijana yuko wapi?
Ndo naendelea kumtafuta, ikishindikana itabidi nitumie njia mbadala.
Lakini yule ni mtu mzima. Mtu mzima hatafutwi bana.
Sasa kama mtu mzima atafutwe, basi watu wasingekuwa wanaenda kwenye vyombo vya habari kutangaza watu wazima waliopotea.
Wanapotea wana matatizo au wanapotea bahati mbaya.
Na mimi naona Hasani hajapotea, useme hata labda ameruka mdudu amepotea, hapana. Hasani yuko kwa mama Salama.
Lakini mama Salama amefungua mlango akakwambia ingia, lakini wewe umeonesha hali fulani hivi ya kutokubaliana na kinachoendelea. Amekwambia ingia ndani umwangalie Hasani. Na kweli, kwa nini usingeingia ndani?
Sikutaka, si unamjua mama Salama mambo anapenda maisha ya ushari shari. Mimi sipendi maisha ya shari shari. Ndio maana nimemwambia yeye, na ni kwa nini niingie ndani nikamwangalie? Kwa nini asimtoe?
Kwa hiyo wewe umeogopa ugomvi.
Mimi sipendi ugomvi na sasa hivi maisha yangu sitaki ugomvi, nimebadilika. Mimi sio ule mama Hasani wa zamani.
Umeogopa kupigwa.
Sipendi tu maisha kupigwa pigwa wala kupigana pigana.
Basi sasa kama ndo hivyo kumpata Hasani mbona itakuwa ni kazi sana.
Ninampata wala hata usijali. Atapatikanika na huyo mama Salama atamtoa tu.
Kuna kauli umeisema kuwa namtaka mwanangu, inawezekana umemweka msukure. Kweli mama Salama ni mchawi?
Kwani unamuonaje?
Yule alishakataa, yeye kazi yake ni kuombua ninyi.
Basi kama anaumbua, anatumbua sisi, si ndio uchawi wenyewe huo? Utamuumbuaje mtu kama wewe sio mchawi?
Lakini kwa nini kama kweli angekuwa ni mchawi, kwa nini asingemmalizia pale pale Hasani kipindi anaumwa na mpaka amemtibu na amepona? Kwa nini usijiulize maswali kama hayo?
Anajua yeye labda anachofanya, anachotaka kufanya. Huwezi jua. Mpaka anamtibia mwanangu bila mimi kuniambia, huwezi jua ana lengo gani.
Basi sawa, lakini endapo ikitokea Hasani akakosekana, Hasani asionekane kabisa, unamhakikishia nini mama Salama? Unamwambia nini mama Salama kule alipo?
Mimi ninamwambia amtoe mwanangu, anirudishe tena leo leo, yani amrudishe mwanangu. Kama anataka usalama na mimi, hataki maugomvi na mimi, amrudishe mtoto wangu.
Akikosekana.
Yeye yule hakosekaniki, yupo. Ila anajua alipompeleka.
Yaani tuashumu hayupo.
Kama amempeleka sehemu ambayo labda akawe labda mganga wa kienyeji au akawe nini, yeye atajua yeye. Lakini mimi ninachotaka ni mtoto wangu basi. Hayo mengine sitaki kujua.
Lakini tunajua Hasani alikuwa ni dereva pikipiki. Boda boda. Sasa wewe uliporudi nyumbani ile pikipiki umeikuta nyumbani?
Ipo nyumbani.
Pikipiki yenyewe ipo. Basi labda atakuwa amepata lijimamo huko bana nalo mjali.
Hakuna lijimama wala nini. Labda lijimama ndio huyo mama Salama.
Salama amekataa.
Basi atamtoa mwanangu.
Okay, mama Hasani, sisi bana hatuna mengi sana, tutafanya kazi ya kumtafuta Hasani, lakini endapo ikitokea Hasani akapatikana nje ya mazingira ya mama Salama, huoni kama utakuwa umemkosea sana mama Salama?
Hapo ndo tutakapojua kama nimemkosea au sijamkosea.
Endapo sasa tuashumu imetokea Hasani amepatikana, lakini sio maeneo ya anayokaa mama Salama, hauoni kama itakulazimu ukamwombe hata msamaha mama Salama?
Nimeshasema hivi, Hasani yupo kwa mama Salama, nimemaliza.
Kwa hiyo kumbe na wewe una hakika kabisa 100% yupo pale.
Yuko pale pale.
Bana mtazamaji, huyo ni mama yetu Mama Hasani bana, akiwa analia juu ya swala la mwanaye kutokuonekana, lakini akiwa anamshuku kuwa mama Salama ndiye aliyesababisha na ndiye aliyemficha huyo mtoto, lakini mama Salama mwenyewe majibu yake ameyatoa bana, yeye ahusiki, yeye alimsaidia tu kumtibu mwanaye, lakini mama Hasani bado